Eciragia nĩ tũkumĩra tũthũkie nduka cia andũ, tũhũre mĩtoka, tũiye andũ, atĩ tuonanie marakara. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ mũno, ithuĩ tũtingĩthũkia indo citũ. Ithuĩ tũgũkira na marakara maitũ tũmaige ngoro. Mũthenya wa ithuĩ kuonania tũrĩ arakaru rĩ, ithuĩ ndũgũgĩkinya. Ithuĩ mũtiũĩ ũrĩa twĩkaga, tũgokĩra kenda o harĩa karebe-inĩ, marakara maitũ mothe rĩ ku kana tiguo? Koguo mũthiĩ na mbere na gũkira na kũina, na mũtikarume mũndũ, na mũtikonanie kwĩna mũndũ mwĩna ũru nake, tondũ ithuĩ ũguo nĩguo tũhiana, tũrĩ andũ ogĩ mũno. Ithuĩ tũrĩ andũ mendete andũ, tũrĩ andũ mekaga andũ wega, no nĩ tũthũire kũhenio na gũkunyanĩrwo. Maũndũ maigana macio nĩmo andũ a nyũmba itũ mathũire, gũtũhenia na gũtũkunyanĩra. Na we watũkunyanĩra, we watũhenia, we no tũgakũrĩha. Wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Koguo rĩ, no tũrĩ o gũkũ, Ngai atumenyerere, we twĩke marĩa mothe ũrenda gũtwĩka. Tindaga ũgĩtũruma ũkiugaga tũrĩ a kabira. Caria andũ arĩa matakwendaga, mahaicie ngari igũrũ, ruma andũ aya, andũ aya meciragia no andũ aya nĩ a kabira, tũrume iria ciothe ũkwenda gũtũruma. Nĩ tũgwetereire. Kahinda nĩ gagwĩka atĩa? Ke tũrumwo tu na tukire na tuiganĩre. Na mimi ningetaka tu niseme kwa heshima kubwa sana kwa rais wetu, tumekusikia vile umesema ya kwamba watoto wetu wako na tabia mbaya, tuwaongeleshe na tuwalee vizuri. Tutafanya hivyo, rais. Hawa watoto ni wetu, ndio tulizaa. Ni kweli kama wako na tabia mbaya tutawalea, lakini rais, hata wewe hii matusi wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? Si ni alisema? Sasa hii maneno ya matusi juu ya gari yako, watu wale wako pale, vile Mejja Donk amesema, huyu mheshimiwa umetoa hapa Garissa ametukana wamama, ile matusi ya wamama inafanya sisi tulie machozi. There is something you can never say about our women. Na mimi nikiangalia rais hapo nimeona anacheka. Hawa vijana ya kwako ya Rift Valley wanatukana kila mtu. So much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais na huambii hii viongozi wacha matusi. Hayo matusi huyu mheshimiwa wa Garissa alitoa watoto wakiwa pale na wamama, and then unaambia hii watoto muache matusi. Na wewe kiongozi uko pale unatoa matusi, unatusi wa mama wetu, na unatumia matusi ambaye kwanza hapa kwetu inafanya tusikie vibaya sana. So Mr. President, okay, fine, we will try to talk to our children. We admit probably, as you say, we have brought them up badly, tutajaribu kurekebisha, lakini wewe wale unatembea na hawa ndio mbaya zaidi, na ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi na tabia ambaye haifai na ya kukosea watu heshima. And therefore, lakini wacha nikwambie Mejja Donk, usikashifu hawa viongozi. Najua mimi nimekaa na rais sana, mimi namjua. Ukiona hao wajumbe wakitukanana, ukimwangalia anacheka, anakuanga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua? Yeah, I know him. If you check when they are abusing people, wakitukana anatembea, kama umemwangalia hapo nyuma, alikuwa anapiga piga mguu namna hii. Huyu kijana ya kwetu ni kuda ngutume ya Ruto. Eragwo ruma ũyũ, hũra ũyũ, igĩrĩra ũyũ kĩgenyo. Tiwe ũkoragwo akĩaria, mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩaria aikarĩte hae. Na ũngĩkarora TV wega akĩrumana, mwanake ũyũ witũ akĩrumana, ũrore Ruto hau thutha akoragwo agĩtheka. Nĩwe ũkoragwo ũmũtũmĩte, kamwĩra rumang'ania, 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 ĩtang'ania kĩna, wĩre kĩna, ũcio nĩwe ũkoragwo abangĩte wĩra ũcio. Nĩ ndiragĩtũraga nake. Ageririe kũnjĩra nũme andũ ngĩmwĩra wĩra ũcio ndikũruta, we rumana arĩ we.
Ile to watwirire Raila ni murogi. Kati we watwirire. Hii matusi yote rais wewe ndio ulileta kwa hii Kenya. So hapana lalamika, it's what you started. Hii ya kutukana nani? Wewe ulituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi. Ukatuambia Raila ni mchawi. Ukatuambia nini? Sasa wewe ndio umetuma hivi vijana wanatukana watu. Sasa wewe na watu yako ndio umefundisha watoto wetu kutukana. Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya Maalim, which is worse? Si ni huyo mheshimiwa? Kwa hivyo tuheshimiane kwa sababu ni muhimu tuheshimiane. Mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Mine ningetaka kusema hii maneno ya Nairobi. Hii Nairobi tulifanya makosa mingi sana kwa Kenya na kwa Nairobi. Tulienda tukachagua governor, kura za jamii yetu tukampatia 500,000 bila kuandikania na yeye chochote. Amefika pale ametugeuka, anatesa watu wetu na kuwaumiza. Mimi nilijaribu kumwambia awache, nikaitwa mkabila. Nilienda pale Marikiti, alikuwa anataka kufukuza watu, nikasema hapana, nikaambiwa ni mkabila, nikawekewa mashtaka huko kwa Senate ati nimekataa watu wafukuzwe pale Wakulima Market. But I want to promise you, watu wetu, nataka kumpatia nyinyi my promise. Mungu akitujalia, never again, never again, kura yetu tutapatia mtu hatujui vizuri. We will never do it again. Never again. Hii Nairobi hii tutapanga vizuri. Na tutatafuta gavana ambaye atasimamia masilahi ya watu ya Nairobi. Hizo kura wewe Sakaja tulikupatia 500,000, utafute pahali utareplace naye. That will not be available for you anymore. Because hii kutesa watu, kama sasa hii hawkers wanateswa, wanaandikiwa barua watoke, na ni mchoro tu. Kuna kijana wetu na alikuwa kijana mzuri sana, anaitwa Jaguar, kali kama mwanake kama kale ka starehe, alikuwa tuikite kuda gutume. Hiyo kijana ndio anapanga hiyo maneno, na ni maneno walizoea wakati ya Uhuru. Anaenda anapanga watu wafukuzwe town, alafu anakimbia kwa Uhuru, wanarudishwa, Uhuru anapata umaarufu. Hiyo kijana ndio anapanga sasa ati hawkers wafurushwe, wafurushwe, aende kwa Ruto, isimamishwe, ati ndio watu wetu wapende Ruto. Iko haja gani ndio watu wakupende kwanza kuwatesa na kuwaumiza? Kwa hivyo tunataka kusema hiyo maneno ya mchezo na wafanyabiashara wetu, hawkers wetu, mnataka kucheza na hao political game, ati muwatoe alafu msimamishe ndio wapende nyinyi. I think it is very wrong. Na huyo kijana wetu ningetaka kumuomba awache hiyo maneno. Wewe kijana, hapana tumika kufanya mipango pale ya kuumiza watu wetu. Wale hawkers walikuchagua kama mjumbe wa starehe. At least be grateful they gave you 5 years. Usiende kuingia mipango na president ati vile mtawafurusha alafu muwatetee ati warudishwe. That is playing politics with the lives of our traders, and it is wrong and it should not happen. Kwa hivyo mimi niseme nikimalizia, mambo ya wale vijana wetu walikuwa wanataka kutumiwa ati walete vurugu katika area hii. Mimi nataka nishukuru vijana wetu wamekataa. Huyu kiongozi ni mmoja tu, anaenda anachukua pesa, anakula, anatumia vijana kuja kuleta fujo na vurugu, na ndio walikuja kutupiga pale Limuru. Lakini vijana wetu ni wazuri, wamekataa hiyo maneno. Nataka kushukuru vijana. Msikubali, tafadhali, msikubali kutumika na huyo jamaa kutafuta pesa kwa serikali, atumie nyinyi vile alitumia nyinyi miaka iliyopita, na vijana wetu wengi sana wakakufa, wengine wakapata shida mingi sana, na ni huyo jamaa tu aliwatumia vibaya. Again amekombolewa sasa ati alete vurugu katika hii Nairobi na mlima akitumia vijana wetu.
And I want to thank our young people wamekataa hiyo maneno. Hata kama mko na shida, hamuna kazi, msikubali kutumika kwenda kupiga watu wengine, kuharibu mali, kutoa fujo. Afadhali tu mung'ang'ane tu kabla tupangapange hii maneno, tuunde serikali, tulainishe maneno vile itakaa. So I want to thank our young people kwa kukataa kutumika vibaya. Finally, tunataka kusema hii maneno ya Kenya kukaa bila IEBC ni makosa kubwa sana. Ripoti ya Kriegler ilisema we need to have elections, to have IEBC in place 3 years before elections. The process is as important as the outcome. Na tukisikiza watu ya president wale wanaongea huko, ukiona hakuna IEBC, upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi hakuna pahali unaenda, tutaongeza, na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa. And we want to appeal to the international community to put pressure on President William Ruto and the Kenya government so that IEBC is constituted as of yesterday. We want to ask the newly elected president of America, Donald Trump, atusaidie, mobilize other world leaders and other world governments to put pressure on President William Ruto to constitute IEBC to start planning and preparing for the 2027 general election. Again, tumeona hiyo maneno imetokea Lamu. Waziri wa serikali ameita watu, amekaa pale. Wale wanatoa vitisho kwa jamii moja katika Lamu na kusema watawafurusha kutoka Lamu. We have a team of lawyers ambayo tuliweka last week kwa hii maneno inaendelea Kenya. We are asking that team, Bwana Kaguchia na wengine, to document the utterances in Lamu and the role of that cabinet minister alikuwa huko kwa serikali. Mtume pale kwa ICC ikae hapo so that kama kutatokea furugu katika kaunti ya Lamu, kama watu watafurushwa kutoka Lamu vile hao viongozi walisema wakisimamiwa na waziri katika serikali ya William Ruto, huyu waziri na serikali ya William Ruto watajibu mashtaka katika ICC watu wakifurushwa kutoka Lamu. And I want to ask the president to remember that he was in Hague charged with the crimes against humanity. The route huyu waziri wako amechukua pale Lamu, na huyo ni waziri wako rais, ya kutisha jamii wale wamekaa pale Lamu by right because they are Kenyans, na kusema watafurushwa, na waziri ndio ameconvene hiyo mkutano. You must remember that journey to The Hague. Na vile mimi naona rais na watu wako mkiendelea, mtaenda hiyo barabara. Na mimi nataka kuambia watu ya Lamu wasitishwe na mtu yeyote. Every citizen has a right as per our constitution to settle anywhere within the Republic of Kenya. Lamu County is part of Kenya, and the people who stay there are Kenyans, and they are there by right. And nobody should threaten citizens of this country that they can displace them from one county to wherever. And we want our team that is working on ICC matters to document that meeting properly so that we again put ICC in the know as to what is being planned in that county of Lamu. Kati andũ aitũ, gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũikara harĩa akwenda gũikara thĩinĩ wa Kenya, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtica andũ arĩa angĩ, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwenderia andũ guoya, na andũ matikagũre guoya. Na tũrathondekire timu ya mawakiri nĩgetha maũndũ maya marathiĩ na mbere magaikara makĩraga ICC ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩgetha ĩkamenyaga, nĩgetha angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrabanga kũruta bunjo na kũingata andũ arĩa angĩ kũrĩa maikaraga, amenye igoti rĩu rĩrĩ gũkorwo rĩmũmũrĩkĩire maitho. Ngĩrĩkia mũico biũ, tũraugire nĩ tũraranĩria na andũ othe, ndĩraranĩria na ahunjia, andũ a biacara, Ma professionals, atongoria aya Gen Z, nĩ ndĩroya mawoni, mawoni, mawoni. Nyũmba ĩno itũ tũgũikara atĩa tũgĩthiĩ mbere, tũtikenekore rĩngĩ irima rĩrĩa tũrĩ. Twambe tũmenye irima rĩrĩ tũkuma atĩa, na twarĩkia kuma nĩ atĩa tũgwĩka ta nyũmba tũtikanacoke harĩa tũrĩ. Na nĩngĩoete mawoni maingĩ no ndĩroya mũico wa mweri nĩ ngũmacokanĩria mothe ndĩmũtangathĩre ũrĩa andũ manjĩra. Nĩ mwetereire? No rĩu marĩa njoyangĩte kũrĩ kamwe ndĩrerwo merĩ matatũ njiguĩte hakuhĩ andũ othe maranjĩra matigacokia kara harĩa gekĩire atĩa. Inyuĩ noguo mũrauga? Haya, ũkaigua angĩ makiuga ithuĩ Agĩkũyũ twĩgũtahĩka kaĩ tũtingĩrĩa kĩ? Inyuĩ no mũrĩe. Ũkaigua andũ angĩ magagĩkwĩra ithuĩ mũndũ wa Gachagua ũtũtware o kũrĩa ũkwenda nĩ twĩtĩkĩrĩte, no kwa mũndũ wĩtagwo Waing'arĩ tũtigeka atĩa? Inyuĩ no hau nĩho mũrĩ, no ndĩragĩthiĩ ngĩoyaga maoni. Koguo mũico wa mweri maoni nĩ nguoya mothe na ũrĩa tũkuona na ũrĩa tũkũigua nĩ tũkũmwĩra. No ndĩmwĩre nyũmba ĩno itũ nĩ ndathime, nĩ nyũmba ya gĩtĩo na maũndũ maitũ nĩ mega, na twĩna arata aingĩ mũno nĩ tũkũnyitanĩra nao nĩgetha tũtigekore harĩa tũrĩ na tũtikanaconoke rĩngĩ kana kugĩrĩrio ũrĩa tũraugĩrĩrio na kũhĩtwo na kuoneka ta andũ matarĩ kĩene thutha wa gũthura mũndũ twĩyendeire tũmwĩtĩkĩtie agacoka agatũgarũrũka. No nĩ tũkwĩbanga wega tondũ twathire na ũrimũ tũtakũmenya. No ũguo kwerwo tondũ ithuĩ tũrĩ Akristiano twaheririo na kĩrĩkanĩro. Rĩu tondũ mũndũ oka agĩkwĩra nĩ mũkristiano na mũtindaga kanitha ũkamwĩtĩkia. No rĩu nĩ tũkĩũhĩgĩte, nĩ tũkĩmenyete maũndũ merĩ matatũ. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Koguo andũ aitũ thengio mũno. Nĩ mũkũgeithania? Nĩ mũkũgeithania? Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamĩrie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega. Asanteni sana, thank you very much.